Mwenyekiti wangu nafikiri hilo ni la muhimu sana. Arudi hapa aje atuambie bwana nilimkamata huyu huyu na utaratibu umeishia hivi. Asante mtangazaji.
Haya, asante sana jamani, makofi kwa ajili ya mada hizo sana kwenu. Sasa tumekubaliana kwamba kwenye hili namba hiyo iliyokamatwa sio na matarajio, kwenye matarajio sisi tuna imani naye.
Sawa.
Kwenye namba bwana, tunaomba aongeze jitihada zaidi kwa mujibu wa wafanyabiashara.
Sawa. Sawa.
Bwana, tuondoke kwenye hilo. Tuondoke kwenye hilo, tuangaze mengine. Mzee mwenzangu, umeiona hii? Bwana, kivuli cha Mbowe mwiba Chadema, ukimya wake yanayoendelea Chadema wazua mjadala. Wimbi la viongozi makada kujiondoa la shika kasi, Heche anaendeleza moto kanda ya Victoria. Wakati nakuja nimekuta mjadala wa moto sana hapa juu ya Chadema Mbowe. Bwana mwenyekiti, kwani ukimya wa Mbowe una shida gani? Yes, kashamaliza.
Yeye kaishamaliza Mheshimiwa Mbowe, unajua kamaliza kwa heshima, lakini watu wanavyotoka huku wanarudi huku, ilitakiwa yeye kama ni muasisi aweke neno, lakini kama anavyozidi kukaa kimya watu wanakuwa na wasiwasi kidogo. Lakini kama ni baba mwenye nyumba, watoto wanavyokuwa wanafarukana wanaweka huku na huku, lazima utie neno, lakini anavyozidi kunyamaza watu ndio maana wanakuwa na wasiwasi naye. Kwa hiyo ilitakiwa awasii watu kwamba tufanye hiki na hiki, lakini watu wanazidi kusambaratika na baba mwenye nyumba kakaa kimya. Ndio maana na hapa umekuta sisi tunajiuliza
Shida nini?
Shida hatujajua.
Angesema neno.
Shida nini? Angesema ni neno, lakini kuliko watu kuondoka na yeye anazidi kukaa kimya.
Sawa. Bwana JB. Watu wanaulizana. Wewe tulia tu hapo. Kivuli cha Mbowe mwiba Chadema, yani ukimya wake ndio tatizo la Chadema. Angesema neno, jamani tulieni na nini, ingeonekana kuwa na bado kuna hamahama zinaendelea. Huenda Chadema ikafa. Unataka neno?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza jambo la kusema huenda Chadema ikafa, sahau hicho kitu. Watu watahama Chadema, na sio mara ya kwanza watu kuhama Chadema, lakini Chadema haitokufa. Zitafanyika juhudi nyingi za kuua upinzani wa Chadema, zitafanyika juhudi nyingi za kuwaweka viongozi ndani, zitafanyika juhudi nyingi za kuwateka viongozi baadhi ya wanachama wa Chadema, lakini Chadema haitokufa. Sasa nizungumzie kidogo ukimya wa Mbowe. Ni kweli Mbowe amekuwa kimya kwa muda mrefu toka uchaguzi wa chama chake wa kumpata mwenyekiti mpya Tundu Lissu umetokea. Mbowe amekuwa mkimya sana. Lakini Mbowe kuwa kimya haimaanishi kwamba ni mwiba unaoilamba Chadema au unaoitoboa Chadema. Mbowe ni mwanasiasa mkongwe na ni mwanasiasa wa siku nyingi na ni mwanasiasa mwenye siasa za heshima. Kama ni tuzo, Mbowe anastahili kupewa tuzo ya siasa za heshima. Mara zote anapokuwa kwenye siasa Mbowe, hakuna mahali ambapo anakuwa mshambuliaji. Mbowe huwa anazungumza mambo yaliyo ya uhalisia na hanaga tabia ya kushambulia mtu yoyote anapokuwa kwenye siasa. Sasa haya yanayoendelea katika Chadema tumeyaona, na kama tunavyojua huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi, na tunaona mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu yuko gerezani, na wengi tulidhani kwamba Tundu Lissu angekuwa ni mgombea urais kwa kupitia chama cha Chadema ambaye angechuana na mgombea wa chama kinachotawala ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini hivi tunapoona matumaini ya Lissu kutokuwepo uraiani ili agombee, wananchi wengi tunavunjika moyo na tunashindwa kuelewa. Na hiki ndio kitu alichokiona mwandishi wa habari wa Mwananchi akaandika kivuli cha Mbowe mwiba Chadema. Kwa hali hii ilivyo sasa, hakuna namna mtu ataacha kuona ukimya wa Mbowe ni mwiba kwa Chadema.
Kwa sababu kwa kweli mambo yanayoendelea katika taifa hili sasa ya kisiasa mimi hayanifurahishi, na nafikiri na wananchi wengi haiwafurahishi. Kwa hivyo mimi nikuambie tu kwa ufupi, ndugu mtangazaji, haya yanayoendelea Chadema yanaendelea hivyo, lakini tunaona pia Heche Lema anaendelea kuendelea na kampeni zake za no reform no election, na hatuoni kwamba wananchi wanakosa matumaini.
Ndio. Anaendelea.
Binafsi naona kwenye mikutano yao wananchi wanakuwa wengi sana, wanashangilia, wanafurahia kile wanachokisema, na sielewi kwa nini inakuwa hivyo. Angali upande wa pili huku serikali inaona kama hilo neno la hakutakuwa na uchaguzi, hilo ni neno la kihaini. Sijajua kwa nini wananchi wanashangilia na kwa nini wananchi wanasherehekea. Lakini bi yake, kwa kumalizia, niseme Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa sana kwa Afrika. Ni chama ambacho binafsi mimi nilidhani kingefanya siasa zake za heshima. Yaani kwa sababu unajua Chama cha Mapinduzi kina kila kitu. Kina dola, kina fedha, kina rasilimali watu na kina jeshi na polisi, wote wako chini yake. Kwa maana nyingine ni kwamba wangefanya siasa za kistaarabu kwa kutumia rasilimali, alafu wakaacha jeshi la polisi likae pembeni, jeshi la polisi liwe kama refa kwenye siasa, tungefika mbali kidogo.
Sawa. Sawa.
Asante sana.
Haya, bwana mzee wangu uko unasema? Ulikuwa unasemaje kwenye hili? Sasa bwana, ulikuwa unasema bwana haiwezi kufa. JB ya kwake ameyaweka. Lakini hapa tunaulizwa kivuli cha Mbowe mwiba Chadema huko. Kutoonekana kwake inawezekana ikawa ndio tatizo na haya ambayo yote yanaendelea. Kwa mtazamo wako wewe, chambua tumalizie.
Asante ndugu mtangazaji. Na hata mimi pia nimekuwa na mashaka juu ya ukimya wa Bwana Mbowe.
Ndio.
Ukimya wa Bwana Mbowe unaleta sintofahamu. Baba, unapokuwa unaona nyumba inavurugika, lazima hata kama ni mstaafu, huwa tunaona hata kunapotokea labda kuna production zinaendelea kwenye nchi, lakini akiinuka Kikwete akizungumza, upepo unatulia.
Wastaafu wanatoka na wenyewe.
Wastaafu wanatoka wanazungumza jambo, basi wanawaelekeza, jamani, hata kama hamtaki kusikiliza, sikilizeni, mtajifunza katika kusikiliza.
Sisi tulipita hivi na hivi wakongwe.
Tulipita hivi na hivi, tutajifunza kupitia kuzungumza kwao. Lakini sasa kwa Mbowe kunaleta mashaka kwa sababu walio wengi ni ile ile sekretarieti yake ambayo alikuwa nayo, na inasemekana kwamba wale watu walikuwa na mipango yao kwamba kwenda kugombea nini ubunge.
Bunge.
Sasa kuna mchambuzi, kuna huyu Kigaila juzi alikuwa akihojiwa na bwana Odemba.
Kigaila Ndio, na sisi tuliongea naye pia.
Sasa wakamuuliza kwenye yale aliyokuwa anazungumza na haya anayozungumza leo kwamba bwana we Kigaila, huyu anayezungumza hapa ni nani? Akasema ni mimi. Je, wakati unayazungumza haya, haya makubaliano ambayo yako leo Lissu ameyasimamia yalikuwa tayari mmeshaongea au ilikuwa bado? Akasema tulikuwa tumezungumza. Sasa nini ambacho kinakupelekea leo uzungumze haya? Akasema mikakati. Je, mikakati haikuwepo wakati mnazungumza hayo? Unaona bwana? Kwa hiyo unakuta kwamba hawa ni wale ambao walikuwa tunaweza sisi tunasemaga hapa wachumia tumbo. Wanawaza, akawauliza Lissu, aliwauliza, je, mliona ule uchaguzi wa mwaka 2020 nini kilitokea? Ndio tuliona. Mkaona ule wa 2025 serikali za mitaa mliona? Je, mnaona tunaenda kutoboa? Wakasema hatuwezi. Sasa kama hatuwezi, nini kifanyike? Tunaenda na hii no reform no election. Wengine sasa ndio unaona wanaenda kujiengua. Kwa sisi ambao tunaelewa kwamba hawa hawawezi kukitisha chama wala chama hakiwezi kuanguka eti kisa ni hawa wanaoondoka. Wapo wengi walioondoka na chama bado imara, na naamini watatoka kama washindi. Washindi tena wakuu sana na watafika mbali.
Sawa, kwa hiyo wewe unaimba ule wimbo wanaoenda na waende. Watu waachie wenyewe.
Wawaachie wenyewe, sio watu waachie. Wawaachie wenyewe.
Bwana mzee anasema wanaoenda na waende. Wawaachie wenyewe. Sio watu waachie.
Wawaachie wenyewe.
Wanaoenda na waende wawaachie wenyewe. Mzee wa mwalimu, mimi nilikuwa nakupeleka sehemu nyingine. Au ulikuwa unataka hapo hapo?
Hamna nini basi.
Haya, mimi nilikuwa nataka wewe tumalizie. Kwa heri mkombozi wa taifa. Tunafahamu Msuya bwana Kesho kuzikwa.
Mzee
Sawa bwana, lakini pia tuna taarifa nyingine ya Charles Hilary. Wewe ni mkongwe unajua, nimepima tu zile busara na nini, na ni mzee wa mwalimu tangu 61 9 Disemba, nikasema hii mic itakuwa yako kama sehemu ya kuhitimisha. Bila shaka wazee umewafuatilia, bila shaka wakati wanaongoza na nini ulikuwepo. Unaweza kutupa busara zako katika yaliyo mema na namna ambavyo bwana kuna kitu tunaweza tukajifunza. Karibu mzee wa mwalimu.
Asante sana. Mimi naitwa Rogasian Hamisi Masawe au mzee wa mwalimu. Anapenda kuniita mzee wa mwalimu.
Karibu, karibu.
Niguse kidogo tu.
Au unaanza na Chadema?
Kidogo tu. Ukiona nyumba ina nyufa, unaleta fundi anaziba nyufa kidogo, anaziba pale kwenye nyufa, anaziba, alafu nyumba inakuwa imara. Na nafikiri Chadema angesiba hizo nyufa. Hilo niliache,
Wangeziba nyufa.
azibe nyufa.
Sasa nyufa wanaziba vipi watu wanaondoka?
Sasa
Sasa hayo JB ndio umesema.
hapo sasa watafakari wapi walikwama.
Okay. Chadema watafakari wapi walikwama. Nukta, si mwisho wa kunukuu.
Sasa tukitoka huko sasa, umeniuliza habari ya nani ya
Charles Hilary na Msuya.
David Cleopa Msuya.
Naam, naam, ndio maana nilikupa.
Aliwahi kuwa makamu wa rais, akaja akawa waziri mkuu na mbunge wa Mwanga na waziri wa fedha.
Na aliwahi kuwa waziri mkuu.
Sasa waziri wa fedha.
Nakubali, tuendelee.
Nafikiri hajawahi kuwa waziri wa fedha nafikiri. Sasa Msuya ni mwadilifu mzuri sana. Alikuwa mwadilifu mzuri na ni mtu ambaye kati ya mawaziri ambao walimsaidia sana Mwalimu Nyerere ni Msuya katika utumishi wake wa umma. Msuya hakuwa mbinafsi. Alikuwa ni mtu ambaye kwa pale mkoa wa Kilimanjaro kama rais wa Kilimanjaro alikuwa mwadilifu, mchapakazi mzuri na mzalendo mzuri kweli kweli. Alifanya kazi nzuri na Mwalimu, kazi iliyotukuka katika utendaji wake wa kazi, na hata watu wa Kilimanjaro hasa katika jimbo lake alileta maendeleo makubwa sana. Alijenga mashule mengi sana Msuya wakati huu katika kanda ya mkoa wa Kilimanjaro.
Ametuachia jambo la kujifunza. Tumalizie.
Amejenga mashule ya primary, masekondari. Kulikuwa na shida ya mtoto akipasi katika mkoa wa Kilimanjaro. Mwingine kama ni mwanamume anaenda Tabora Boys kutoka Kilimanjaro, mwingine analetwa Pugu Sekondari. Kwa hiyo sasa hivi ile shida ya mashule hamna tena, kwamba mtoto anapelekwa mbali. Kwa hiyo Mungu amlaze mahali pema Mheshimiwa Msuya.
Sawa.
Ametuachia na nafikiri na alikuwa na ni waziri mpole sana. Ni mtu ulikuwa ukimuenda ukimueleza shida anasikiliza. Umeenda umemwambia kama wakati ule kulikuwa na ajira. Ukienda kumwambia Msuya kuna watoto ambao wako mtaani wamefaulu vizuri wanataka ajira, wamemaliza chuo. Alikuwa analifanyia hilo jambo kazi kwa wakati. Alikuwa anapenda sana watoto wasome. Na Msuya, katika familia ya Msuya hakutaka watoto wake watumie jina lake kujinufaisha.
Ndio, na imetajwa hiyo juzi na jana.
Alikuwa anawaambia fanyeni kazi,
Sio kutumia jina langu,
msitumie jina langu kujinufaisha. Lakini ukija wa sasa hivi wa familia zao wanatumia majina ya wazazi wao wenye madaraka kujinufaisha.
Basi. Basi tumalize, basi mzee wangu tumalize.
Kwa hiyo Msuya ni mzalendo wa kweli. Kuna Msuya, kuna Sokoine, ni watu walifanya kazi nzuri.
Sawa, inatosha hiyo. Unataka kuweka neno?
Asante sana.
Mimi bwana nilikuwa namalizia.
Kwa majina naitwa Protas Joseph. Nizungumzie kidogo kuhusu mzee wetu David Cleopa Msuya. Siendi mbali sana, lakini huwa kwa kawaida sisi jamii tunaoishi humu duniani, mabaya au mazuri yake mtu huwa yanazungumziwa wakati hayupo tena, kwa maana ya kuwa amekufa.
Sasa ukiangalia walioyazungumza yote ya baba yetu ni mjomba ni nani Msuya, ni kwamba mimi naona sana ya waendee viongozi wetu walio ndani ya serikali yetu, kwamba maisha aliyoyaishi wakati akiwa kiongozi kwa maana ya utendaji wake, kwa mimi niseme aliyaishi vizuri kwa matendo na kazi zake wakati akiwa kiongozi katika nchi hii. Viongozi wetu wa nchi hii wakiyachukua, sidhani kama kuna ambayo yatakayoenda kwenda kuwa sio, kwa sababu tutafika mbali, kwa sababu ni moja ya kwamba kama hivi alivyokuwa.
Tutafika mbali.